La Eldoret Dominic Kimengich ameitaka serikali kuwasaidia wakulima wauze mahindi yao kabla ya mahindi kutoka nje kuingizwa na kuuzwa humu nchini.
Na Askofu Kimengich pia ameitaka serikali kufanya utafiti wa kina kuhusiana na mahindi ya GMO kabla ya kuwasambazia Wakenya mahindi hayo.
Naam, vile unajua kwamba wakulima katika kaunti ya Uasin Gishu wametoa hisia zao wakisema kwamba wakati huu serikali iwape muda. Ni mara ya kwanza tu wameweza kuona bei ya mahindi kama imepanda hadi shilingi takriban 5,000 hivi, 5,400. Ndivyo wanasema kwamba serikali angalau iwape muda waweze kumaliza mahindi ambayo wako nayo, ndiposa pengine serikali iweze kuleta mahindi ambayo wako nayo. Nimebahatika leo ninaye askofu wa kanisa Katoliki. Askofu, asante kwa kutupa muda wa kuzungumza nasi wakati huu. Pengine unaonaje swala hili la mahindi? Serikali inasema wameleta mahindi tayari, wakulima wanasema hata hawajaanza kuvuna.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katika sehemu hii ya Uasin Gishu alitubariki na mvua. Ya pili ni kwamba wakulima walilima vizuri na wamefanikiwa kupata mapato mzuri, na sasa hii ndio msimu wa kuvuna mahindi na ili baadaye sasa waweze kuuza. So sisi zote tulishangaa sana kusikia kwamba kuna hiyo mkakato kutoka upande wa serikali ya kuagiza mahindi kutoka nje. Licha ya kwamba sasa wakulima hapa wamejitayarisha na wako tayari kuuza mahindi yao. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo ni vizuri serikali ichunguze vizuri na kuhakikisha kwamba kwanza mahitaji ya wakulima hapa imeangaliwa, mahindi yao imenunuliwa. Basi baada ya hiyo kama kuna gap yoyote basi wanaweza kuimport, lakini hawawezi wakati huu ikiwa kwetu tunajali maslahi ya wakulima hatuwezi ama kama serikali hawawezi kuleta mahindi sasa bado, labda mpaka mwezi wa 4, mwezi wa 5, wakati sasa wakulima wameanika mahindi yao vizuri na wako tu wamejua ni gani wanataka kuuza, ni gani wanataka kuweka kwa store. Ndio.
Naam, na askofu, kuna swala hili ambalo limewapea Wakenya kiwewe, ukimalizia tu swala la GMO. Tuko tayari ama serikali ifanye nini?
Kusema kweli mambo ya GMO ni jambo ambalo ni vizuri iangaliwe kwa sababu tunajua kwamba serikali ya nasikia ni wakati wa Moi walikuwa wamesema hatutaki mambo ya GMO, na kulikuwa na sababu, kwa sababu hatujui inaweza yani kuumiza watu kwa njia namna gani. Kwa hiyo ni vizuri hii mambo iangaliwe vizuri, madaktari wetu waangalie, watu wahakikishie kwamba hakuna madhara yoyote ambayo tutapata ikiwa tutakula chakula cha GMO. Lakini vile mambo yako sasa hatujui na hatuwezi na hatungependa tuweke watu wetu kwenye hali yoyote ambayo inaweza kuhatarisha maisha yao. So ni vizuri ichunguzwe vizuri, hakuna haraka, ifuatiliwe vizuri, na kama kweli wascientists wakisema ni sawa, hatuna shida, lakini hatuna hiyo hakikisho wakati huu. Ndio.
Naam, asante sana. Huyo amekuwa Askofu Dominic Kimengich ambaye ni askofu wa kanisa Katoliki ukanda huu wa kaskazini mwa bonde la Ufa. Vile ameweza kusema ni kwamba wakulima angalau serikali wasikizwe kwanza na waweze kuuza mahindi yao, ndiposa pengine wakati utakapofika kama kutakuwa mahindi hayo pengine hayajatosha, basi serikali ina wakati mwafaka wa kuagiza mahindi kutoka mataifa nje. Na hapo pia tumeweza kuona kwamba Rashid, wakulima sasa wameanza kuwa na wasiwasi katika kaunti ya Uasin Gishu kwa sababu wengi tuliozungumza nao wanasema kwamba kwa sababu ya bei nzuri ya mahindi ambayo ipo kwa sasa, wanasema wezi wameanza kuvamia mashamba yao, kuyavuna mahindi yao na kuyauza kwa sababu yana pesa nyingi. Mtu akiuza magunia mawili tu ya mahindi anapata takriban shilingi 10,000, jambo ambalo wanasema kwamba wameanza kugharamika kwa sababu wameanza kuandika walinzi wa kuchunga mashamba yao. Kutoka kwangu sina la ziada. Rashid, kwako studio.